E bwana, usiku wa manane tunaona kiumbe kinakatisha, kiumbe cha kutisha. E bwana, hichi kiumbe kinafanana na mnyama gani? E bwana, sura ya mtu, mwili wa mbwa. Hichi ni nini? E bwana, ni DJ Tony Prox na kuletea kitu kigongo hichi hapa kinaitwa Dog of War. E bwana, tunaona nyumba usiku na gari ikiingia ndani ya hilo eneo, na sijui inafuata nini, maana nyumba yenyewe iko tulivu sana. E bwana, anashuka binti mmoja anayeitwa jina la Irene. Irene anashuka, hatujui nini kinamleta katika nyumba, maana ni usiku mzito, usiku muda umeenda. Inaonekana kuna connection ambayo imemleta inayohusiana na mambo ya mbwa. E bwana, Irene ikabidi asogee mdogo mdogo na kuelekea ndani kama ambavyo ameelekezwa, lakini anakatisha lile lile eneo ambalo tulimuona yule mbwa. Ikabidi achukue funguo kama alivyoelekezwa. E bwana, bibie sio muoga. E bwana, kama ingekuwa ndo si wanawake wetu wa kibongo bongo hapa, ungeweza kufanya kweli tukio zito kama hili? Hem, tuachane na hayo. Binti anafanikiwa kuingia ndani, anashangaa mazingira yamepoa sana, haelewi. Ikabidi ngoja niende mbele kwa sababu siwezi kuacha hichi kitu humu ndani. Anakutana na chakula cha mbwa na maelezo hapo kuhusu chakula cha mbwa. Ilikuwa ni saa 5 usiku. Bwana, ikabidi achukue yale mabaki ya mbwa na kuweka chini taratibu, lakini anahisi kuna sauti kama hazielewi. Hizi ni sauti gani? Mbona kama kuna kitu cha tofauti humu ndani? Ikabidi atoe funguo ya gari, sijajua anataka aende kufungulia nini. Bahati mbaya anadondosha ile funguo kwa bahati mbaya. Akasema nini tena hichi? Ikabidi achukue funguo yake na kuendelea na kilichomleta. Lakini bahati mbaya funguo ikawa haipati, mkono ni mfupi aisee. Sijajua atafanya nini. Ikabidi kampata akili aweze kutafuta kitu ili kiweze kumsaidia kupata ile funguo. Lakini kila akiangalia, unajua humo ndani sio mwenyeji. Akaendelea kutafuta, lakini anahisi kuna vitu kama vinamfuatilia. E bwana, na sisi tuliweza kuona lile limbwa pale. E bwana, binti anaanza kupata uoga na wasiwasi. Anahisi kama kuna kitu kinamfuatilia. Na kweli ujue kuna bonge la dubwana la mbwa. E bwana, ikabidi asogee, ikabidi azidi kuingia ndani zaidi na akafanikiwa kuona kichuma fulani hivi. Ikabidi akifate. Nini tena hichi? Okay, ni uoga wangu tu, hamna chochote. Anafika katika moja ya skrini anakutana na ile CCTV kamera ikionyesha. Ikabidi hapana, ngoja nipige picha niweze kumtumia kiongozi. Akapiga picha na kwa akili zake anahisi ni tukio ambalo lilishatokea, lakini ni jambo ambalo linaendelea nyakati hii. Ikabidi aendelee kuangalia ile video. Sasa kila akiangalia anahisi kama mbona kama ni sasa hivi. Na yule mbwa akabidi astoke ndani ya kamera, ikampata hisia, ikabidi ngoja niende huko huko ndani. Bwana, mbona kama anakuja huko? Binti akapata kwanza kupata mashaka, akabidi ajifiche katika sofa, maana hicho kiumbe kinachokuja huko ni hatari. Akachungulia. Bwana, bonge la mbwa, sura ya binadamu, mwili wa mbwa. Binti kajichanganya, akaingia cha kiume sio cha kike, akapita nyuma yake. Binti akasema hapa sasa leo nimeisha, yaani ningejua nisingekuja, kwa nini amenituma huku? Anainua kichwa na kuangalia kutakuwa hakuna kinachoendelea. Yule mbwa ikawa ametoka nje. Ikabidi hapana, ngoja niwahi funguo yangu haraka haraka niweze kuondoka nyumbani. Akafika mpaka eneo la funguo ambayo imedondoka, ikabidi aingize ile fimbo na kuanza kutafuta ile funguo na kuivuta ili aweze kuondoka haraka, maana mazingira yashabadilika na kuanza kuona kuwa mbona kama hapa sasa si eneo salama la kwangu la kuishi, naweza nikapoteza uhai muda wote. Ikabidi achukue funguo. Akafanikiwa kuchukua funguo na akasema, bwana we, miguu nisaidie. Ikabidi atoke nduki na kuanza kukimbia. Bwana, binti akaanza kuchomoa mbio, akaanza kukotoza mbio, miguu nisaidie, akakimbia. Bwana, akahisi kuwa ili bwana likinirukia itakuwa nimekufa hapa. Akafanikiwa kuingia katika gari, alhamdulillah. Mpaka mimi ndugu yako mtafsiri naweza kuzimia huku. Bwana, ikabidi binti awashe gari haraka haraka na kuondoka. Akasema hapana, ngoja niwahi. Akahisi gari kama haitembei na usiku wa manane giza. Hii binti unahisi alifuata nini huku ndani? Hebu andika katika comment hapo. Bwana, ikabidi aendeshe gari kwa uoga na wasiwasi. Akaendelea kutembea spidi 120. Bwana, kutana naye Lile dude bwana lilikuwa mbele akasababisha ajali mbaya kabisa, binti akaenda kugonga mti. Ai ai see. Sidhani kama binti atakuwa amepona. Tunaonyeshwa binti akiwa amelalia usukani na message ikiingia, that is not my dog. E bwana, kama unahitaji mwendelezo sehemu ya pili, andika next hapo ili tuweze kuendelea. DJ wako anaitwa DJ Tony Plox.